Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kuna moja ya mistari ya Diamond Platnumz katika nyimbo yake inasema kwamba wameforce bifu mseleleko, tumewakwepa. Hii ni dhahiri kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kimeonekana siku za hivi karibuni kwamba bondi ya watu wawili Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna ilikuwa ni dhahiri kabisa ni moja ya jibu ambalo walikuwa wanataka kulifikisha kwa bibie Zari the Boss Lady. Hatimaye sasa Zari ameweza kulikwepa au ameweza kuwakwepa na wameseleleka, wameanguka. Bwana, hili jambo ina maana kwamba wengi baada ya kulitafsiri walilitafsiri kila moja kwa vile ambavyo amepata upeo wake, lakini sisi tunakuja kucombine jumla ya vitu vyote na jinsi mtu ambavyo ameweza kujibu sasa kwa maana ya wahusika wenyewe. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna waliungana kwa pamoja, na hii ilikuja baada ya Hamisa kwa ya, tunatambua kabisa kwamba kwa sasa Hamisa amekuwa akijishughulisha na ile issue yake nzima ya Mobetto Stylish ambayo amekuwa akivalisha masuperstar mbalimbali hapa nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Hapo naweza nikasema moja kwa moja kwenye moja video ambayo iliweza kuachiwa hivi karibuni ya Tanasha Donna, moja ya mavazi mengine aliweza kuyanunua kutoka kwa Hamisa Mobetto, na hivyo basi Hamisa akaonesha support yake kubwa zaidi, lakini pia vile vile ushosti ukawa umekomaa na wengi wakajiuliza, ina maana kwamba watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano na mtu mmoja wamewezaje kuwa mashosti kiasi hicho? Awali wawili hao tunatambua kabisa kwamba walikuwa paka na chui, na hivyo basi kwa sasa imekuwaje kitu kama hicho kimeweza kutokea? Lakini hili wataalamu wa mambo wanakwambia ni pale baada ya Diamond Platnumz kusemekana amemnunulia gari Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile kuonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuoa nchini Afrika ya Kusini. Wawili hao ikaonekana kabisa kwamba wametengeneza bondi ambayo inaweza ikaleta tija kubwa, lakini pia vile vile distraction kubwa ambayo ingeweza kutokea ili jambo hilo lisiweze kukamilika kutokana na wataalamu wa masuala mazima ya mahusiano. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema pigo kubwa ambalo alikuja kulitoa Zari the Boss Lady, au naweza nikasema ni kombola, ni pale ambapo aliweza kurekodiwa video clip akicheza nyimbo ya Simba Babalao, lakini kwenye hiyo video clip ilimuonesha Zari akiwa na gari aina ya bonge moja la gari ambayo ikiwa na plate number inayosomeka Simba Babalao, na hivyo basi wengi wakijiuliza, je, hii gari ni kweli amemnunulia Diamond Platnumz? Lakini caption ambayo ilikuja kuleta na kuvunja ule uvumi wote na kuhakikisha kwamba na watu wakajua kwamba huenda kweli ni ikawa gari ambayo Zari ameweza kumnunulia Simba, ni pale ambapo alikuwa Zari na kaka yake, na chini ya caption hiyo alisema kwamba hii gari ni safi sana na ni nzuri, itapendeza zaidi pale ambapo shemeji yako atakuja na nikamkabidhi, ikiwa na plate number ya jina la baba lao. Ina maana moja kwa moja kwamba hayo yalikuwa ni majibu, na aliamua kuwajibu sasa kwa vitendo, na wengi licha ya kwamba wanasema ile kuna ile kauli wengi wanapenda kusema kwamba natupa jiwe gizani, na moja kwa moja muhusika litampata na yeye mwenyewe atapiga kelele, na akipiga kelele basi amini kabisa kwamba tunajua jiwe limeweza kumpata, au kuna wale wataalamu wa misemo wanasema kwamba ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umefika. Maana yake moja kwa moja kwamba hilo jambo watu walikuwa wameshalipata, na kuna wengine liliweza kuwaumiza la bibie Zari kuweza kununuliwa gari na mtu mzima Diamond Platnumz Simba, nguri huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Simba amekuwa ni mtu ambaye anajua kuchukua tension kubwa zaidi, lakini pia vile vile mimi naweza nikasema pale ambapo unakuwa unamfuata Simba kwenye harakati zake moja kwa moja na wewe hutakuwa Simba. Kama hutakuwa Simba mkubwa, hutakuwa Simba mtoto. Hivyo basi kauli hiyo iliweza kutosha na kuonesha kabisa kwamba wale wote ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz wameingia katika mtafaruku kidogo. Hivyo basi ukaribu wa Tanasha na Hamisa Mobetto kwa sasa hatujauona tena. Hii ni baada ya kuonekana kabisa kwamba lile kombola ambalo aliweza kulitupa Zari limeweza kuwafikia. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba sasa kila kitu kipo hadharani na Diamond Platnumz tayari wamekwisha onekana mara kadhaa na Zari wakiwa wanafanya vitu vyao ambavyo ni kiofisi zaidi. Lakini pia vile vile hawa watu Diamond Platnumz mwenyewe alikiri na kusema kwamba awali Zari alikuwa akihusika.
Katika show zake alikuwa akielekea, hivyo basi anapokwenda anakuja kuona kwamba mapato yanakuwa mengi zaidi, na hivyo basi mwisho wa siku aliamua kusema kwamba kila promoter yoyote yule ambaye anaamua kudhamini show yake, basi amini kabisa kwamba kama unamtaka ZARI moja kwa moja hata bei itakuwa tofauti na vile tu ambavyo unamtaka Diamond Platnumz. Mwisho wa siku naweza nikasema unakili na kuamini kwamba ZARI ni moja ya wanawake ambao wana mchango mkubwa zaidi katika karia ya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ZARI ni mfanyabiashara yule, hata siku moja hawezi kufanya kitu kipumbavu, na hivyo basi ndo maana Diamond Platnumz anaendelea kumkubali sana, na hivyo basi anaendelea kumpigia chapuo kila kukicha. Mameneja wa Diamond Platnumz wanaamini kabisa kwamba Simba akiwa na ZARI atatulia, atafanya vitu vya maendeleo, lakini pia vile vile watafocus zaidi kwenye swala zima la kutengeneza mkwanja mrefu. Kuna moja ya siri kubwa ambayo nimeipata hivi karibuni na naweza nikasema ikiwa iliweza kupostiwa katika Insta story yake ya Diamond Platnumz mwenyewe ikisema kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii mkubwa na msanii tajiri kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kama unabisha jitokeze na useme kwamba ni nani anamzidi Simba, na uje na vigezo ambavyo vinaweza vikawa kiukweli vikawathibitishia watu kwamba ni kweli Simba hana vigezo vya kuwa tajiri namba moja kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi nasema ZARI ni mwanamke ambaye anapambana, ZARI ni mpambanaji kila, na naweza nikakukumbusha tu kwamba hili jambo unaweza ukaligundua, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kwa nini tuzo zimekuwa zimepungua. Hebu jiulize, mara ya mwisho Diamond Platnumz kuweza kuchukua international zile awards ilikuwa ni lini? Hapo ndipo ambapo utagundua kipindi yupo na ZARI, ina maana kwamba moja kwa moja walifocus zaidi kwenye biashara yao ya muziki, kwa sababu siku hizi watu walikuwa wakisema kwamba michezo baada ya kazi, lakini siku hizi mimi naweza nikasema kwamba michezo na sanaa ni kazi. Hivyo basi kila kitu ambacho unakifanya amini kabisa kwamba kinaweza kikakutengenezea kipato kikubwa, lakini pia vile vile kikakufanya ukapata mkwanja mrefu, kikakuletea heshima. Leo hii hakuna mtu ambaye hamtambui Diamond Platnumz, lakini jambo la yeye na ZARI ni jambo ambalo ni nyeti kidogo, na hivyo basi mimi naweza nikasema wale wapambe wote ambao walikuwa wakipiga lomo lomo sasa watakaa kimya, kwa sababu wawili hao wameamua kujibu mapigo. Pale ambapo mmoja anapiga pigo huku na mwingine anajibu la pili, basi amini kabisa kwamba wale wote ambao hawapendi hicho kitu watateketea muda si mrefu. Mimi nasema Simba na ZARI ni best couple, na pia vile vile hii ni moja ya couple gold ambayo kiukweli kila mtu na kila Mtanzania, kila mtu wa Uganda, kila mtu wa Kenya walikuwa wakiitazamia na kuona je, ni nini wanakifanya hawa watu. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema baada ya sintofahamu kutokea na wawili hao kubi separated, hatimaye sasa wawili hao wanarudiana tena na wanaendelea kuleta tija kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako na inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa. Baki nasi, asante sana.